Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tena kwenye matangazo ya Morning Trumpet. Tunaendelea. Naitwa Good Luck, niko na Hilda na tuangalie maendeleo ya Kenya tangu kufanyika kwa uchaguzi, hivi sasa kukiwa na kesi ya kupinga matokeo ya urais ambayo inaendelea kusikilizwa katika mahakama ya upeo nchini Kenya. Mtazamo wa wanasiasa wa nchi hiyo wakati huu kesi inaendelea ni upi? Tutaangalia hapa tukiwa na mwanasiasa kutoka kambi ya Azimio la Umoja ambaye anamuunga mkono Raila Odinga, Ruth Ambogo. Ruth, kama uko tayari, karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana kuwa hapa nanyi na kuweza kuchangia kwenye mjadala wa leo kuhusu yale ambayo yanatukia hapa Kenya.
Shukran sana. Vile vile tunaye Odweo Kennedy ambaye pia ni mwanasiasa, yeye anatoka kambi ya Kenya Kwanza, kimuunga mkono naibu rais William Ruto. Kennedy, kama uko tayari, karibu sana.
Asante sana, asante kwa fursa hii.
Naam, shukran sana. Kumbuka kwamba kesi hii tunaweza kusema kimsingi ni kati ya Dr. William Ruto na Raila Odinga kwa sababu awali Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka tarehe 15 mwezi Agosti walimtangaza Dr. William Ruto kama mshindi wa uchaguzi uliofanyika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Siku moja baadaye, kwa maana tarehe 16 mwezi wa 8, Raila Odinga alijitokeza mbele ya waandishi wa habari na kusema kwamba hakubaliani na matokeo hayo, na baadaye tarehe 22 mwezi wa 8 peleka kesi mahakamani ya kupinga matokeo. Tarehe 30 mahakama ya upeo iliketi kufanya tathmini na kuainisha mambo ya msingi ambayo yatajadiliwa katika kesi hiyo, na tangu jana kesi imeanza kusikilizwa na leo inaendelea kusikilizwa, pengine mpaka tarehe 5 mwezi huu tutajua mbivu na mbichi kuhusiana na mwenendo wa shauri hilo. Lakini hapa studioni pia tumemwalika Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania. Tanzania amekuwa kwa kiasi kikubwa akifuatilia pia uchaguzi huu wa Kenya na kama jirani pia na mtazamo wa Kitanzania katika uchaguzi huu. Saidi Msonga, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Pengine kabla tujaanza na wenzetu wa huko nchini Kenya, tuanze na wewe. Watanzania wanafuatilia kinachoendelea na tumekuwa katika nafasi nzuri tu. Waangalizi, timu ya waangalizi ilikuwa inaongozwa na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Hivi sasa pia kuna timu ya waangalizi ya majaji inaongozwa na Judge Chande, na kwa namna moja ama nyingine wanasiasa wa Tanzania pia wamekuwa wakishiriki. Mtazamo wa Kitanzania katika sakata zima kuanzia uchaguzi, matokeo yanatangazwa mpaka hivi sasa kesi inaendelea, unaweza ukasema ni upi hasa?
Kwanza nikubali kwamba Watanzania tulio wengi tumekuwa tukifuatilia matukio haya ya uchaguzi wa Kenya hatua kwa hatua, tangu awali, wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi, wakati wa majumuisho na baadaye kutangazwa, na hata hatua hii ya sasa ambapo kuna mabishano katika mahakama ya upeo, bado Watanzania wengi wamekuwa wakifuatilia. Na kimsingi kwa kweli kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanawavutia Watanzania na hata wanasiasa wa Tanzania kufuatilia uchaguzi huu wa Kenya.
Shikilia hapo hapo Msonga, kabla hujaendelea, pengine tuweke mambo sawa hapo ya sauti. Na sasa tu wasikilize wenzetu huko nchini Kenya. Kenneth, kama unanipata karibu sana sasa hivi, unaweza ukasema timu yenu ama Kenya Kwanza ndio watu ambao mna mzigo wa kujitetea mahakamani kwamba uchaguzi haukuwa wa udanganyifu na matokeo ambayo yalitangazwa yalikuwa ni halali. Unadhani kiunzi hiki itakuwa ni rahisi kwenu kiasi gani kuweza kukiruka?
Asante sana dadangu, na salamu kwa wote studioni na dadangu Ruth. Sisi kama Kenya Kwanza tulijua muamuzi wa uchaguzi ni Mkenya, na katika maamuzi ya hiyo Supreme Court mnamo mwaka wa 2017 ilisema kwamba results at the polling center. Sisi kura tulienda kutafuta kwa wananchi kwa sababu tulijua kwa wakati mwananchi anapiga kura, kura inaamuliwa. Ikishaamuliwa hapo, na ndio wanasema iko ile fomu inaitwa 34A, hiyo ndio inaamua mshindi wa kura, sio hata chama IEBC, sio commission ama Supreme Court. Sisi tulijipanga, tulitafuta kura, Tulitembea kila sehemu ya Kenya na wenzetu wanajua, na kura ikapigwa. Saa zile kura wanasema kuna contention admission. Hatufai kuongelelea mambo yaliyo kotini, lakini mimi kwangu, mimi niko confident kwamba sisi tulifanya kazi yetu, tukawashurutisha Wakenya, tukawaeleza manifesto yetu, wakatupigia kura. Hayo mambo mengine kwangu mimi sioni kama yana uzito, kwa sababu mimi niko na maneno mawili tu. Ningeamini tu na ningekuwa na wasiwasi kama ombi la wenzetu wa Azimio lingekuwa, kwa sababu kimoja kikuu wanakisa ni kwamba vile vifaa tulivyokuwa tunatumia ku identify na kutransmit results, wanasema vilikuwa vimekuwa compromised. Wamesema vilikuwa hacked. Mimi kama ningekuwa wao ningesema basi, kwa sababu hivi vifaa vilitumiwa kufanya chaguzi zingine tano, mwakilishi wodi, kaunti, seneta na governor, basi ningesema huu uchaguzi wote utupiliwe mbali, sababu waliosimamia ni wale wale. Si, hizo system kama zilikuwa compromise ni zile zile, na yeyote angeingia angekuwa na uwezo wa kufanya zote. Kwa hivyo mimi ukiangalia mambo mengi yanayosemekana, unasema mtu anasema ati hawa walipangwa wapi.
Sawa sawa.
Nataka kukupa mfano rahisi sana. Kwa familia unapata kama kuna shughuli ama hata kuna matanga, mnaketi hivi, wanaamua kuna ndugu yetu mkubwa, tuseme yeye ndo atasimamia hiyo mkutano. Atasema ndugu mdogo, wewe utakuwa unakaribisha wageni, wewe utatafuta viti, huyu atakuwa of the store. Ule ameambiwa kutafuta viti, anafanya kazi yake, but bado ako na access kwa store. Unajua kazi ni tofauti. Alafu saa zile wewe tu unataka kuambia kuna makosa tu uliyaona ukanyazia, lakini sasa saa zile shughuli inaisha, unataka kusema ule ndugu yetu alibaki kwa store, alituweka huku kwingine ndio aweze kuiba zile vitu zile kwa store.
Ndio. Sawa sawa. Sasa Kennedy,
Unaona mielekeo.
tumsikilize na Ruth kidogo, na yeye pia nataka nijue kwao ni rahisi kiasi gani kupata ushahidi wa kile wanachokisema kwa sababu kuna hali hiyo ya kuweza kuthibitisha, wasema burden of proof, kuweza kuthibitisha kile mnachokisema kwamba ni kweli mifumo iliingiliwa na vitu kama hivyo. Unadhani itakuwa rahisi kuweza kupatikana kwa huo ushahidi, Ruth?
Mwanzo kabisa niruhusu niseme kwamba nafurahia ule mchangio ambao ndugu yangu ametoa, lakini wanapojipata katika vyombo vya habari wao huzungumza kana kwamba sisi watu wa Azimio hatukuenda kutafuta kura kwa wananchi, kana kwamba hatukuwa na manifesto, kana kwamba hatukuwa na wafuasi, na ushindi huu wao ni ule ushindi, yani wanafanya ni kama huu ushindi ambao pia tunajua kwamba si ushindi, wanaofanya unakaa ni kama walitushinda na kura milioni 10. Kwa hivyo kile ambacho nataka kuanzia ni kusema ni kwamba hata kabla ya uchaguzi ilikuwa inabainika wazi kwamba kiongozi wetu wa Azimio Raila Odinga ana ufuasi mkubwa sana, na kile ambacho kinanifanya niseme kwamba ana ufuasi mkubwa sana, na hata hao watu wa UDA ama Kenya Kwanza hata hawana uhakika na ushindi wao, kwamba iwapo kweli walikuwa tungekuwa tunaona sherehe zao zikiwa bado zaendelea hadi sasa hivi. Tunajijua sisi kama Wakenya, kama tumeshinda kitu sisi husherekea siku na siku. Sherehe zao ziliisha, nadhani kwamba ilikuwa kama chache, lakini hayo kando, nataka kwenda katika yale ambayo sisi kama watu wa Azimio tunasema. Kumbuka kwamba masuala ambayo mawakili wetu wamepeleka pale kwenye koti sio tu masuala ambayo yanazingatia kuhusu na watu kuingilia servers. Hapana, tuna masuala mengi sana ambayo tumepeleka pale kotini, mojawapo ikiwa kwamba tunasema kwamba tume ya IEBC haikutenda kisheria walipotangaza matokeo ya uchaguzi bila kudhibitisha matokeo kutoka katika constituencies, maeneo bunge karibu 25. Na ukiangalia wakati ambapo 2017, wakati ambapo kulikuwa na ile kesi pale kwenye Supreme Court tena, majaji walisema kwamba uchaguzi utangazwe baada ya constituencies zote, matokeo kutoka maeneo bunge yote kuweza kuthibitishwa. Hiyo ni mojawapo ya swala ambalo tumepeleka pale kotini. Pili, tunasema kwamba Kuna mengi ambayo yalifanyika pale kwenye polling stations ambazo ndugu yangu amezungumzia akisema kwamba wao walishinda pale kwenye polling stations. Nataka nimweleze kinagaubaga kwamba mimi nilikuwa mmojawapo agenti aliyeenda kwenye ground na kushuhudia vitu ambavyo vilikuwa vikifanyika pale kwenye ground, na nitakueleza kwamba kulikuwa na kuiba kura kwa kiwango ambacho hakiwezi hata zungumziwa. Kulikuwa na kule ambapo kile ambacho kinasemekana kwamba kuhonga wale IEBC officials, na hiki ni kitu ambacho niliona pale Vihiga County katika kiti uchaguzi wa women representative. Ulikuwa unaona kwamba wale wa mrengo wa Kenya Kwanza waliwahonga wale ambao walikuwa wanasimamia kura na kuweza kumnyang'anya mshindi ambaye alipaswa kupatiwa kiti cha woman representative, wakapatia mtu wa Kenya Kwanza, ilhali ilikuwa inajulikana na nambari zilikuwa zinasema kwamba yule wa Azimio alikuwa ameshinda. Na hiki ni kitu ambacho kiliendelea katika stesheni zingine ambazo pia zilikuwa zinaashiria katika uchaguzi wa urais. Kulikuwa na visa tofauti tofauti ambapo watu waliweza kushikwa, ambapo wale watendakazi wa IEBC walishikwa wakiwa mfano wakiwa na ballot papers ambazo zisha tiwa tiki, na hizo tiki hazikukuwa tiki kando na jina la Raila Amolo Odinga, zilikuwa tiki kando na jina la William Samoei Ruto. Kwa hivyo iwapo kuna wale ambao walishikwa, hebu jaribu kufikiria wale ambao hawakuweza kupatikana wakiwa na zile ballot papers ambazo zimewekwa tiki. Kulikuwa na pia kulikuwa na bribery ya agents wetu wa Azimio. Ulikuwa unapata kwamba haswa katika maeneo ya Mlima Kenya, na mojawapo ya kile ambacho tunasema pale katika maeneo ya Mlima Kenya, mfano kaunti ya Kiambu, tunasema pale kwenye koti kwamba nambari za urais ambazo ziliweza kutangazwa na IEBC haziambatani na ile kitu ambacho inaitwa turnout ya wale ambao walijitokeza kupiga kura. Kwa hivyo kuonyesha kwamba kulikuwa na ukarabati ambao ulifanywa ili kutangaza watu ambao au kupeana idadi ya watu ambao hawakutokezea kupiga kura na nambari zao zikaweza kuwekwa pale kana kwamba walipiga kura. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba katika polling stations za Kiambu na maeneo mengine machache ya Central Kenya kulikuwa na kile ambacho kinaitwa wafanyikazi wa IEBC kuweza kutia sahihi kwenye ballot papers, kwa sababu walikuwa wamenunua agenti wetu wa Azimio pale kwenye polling station ambapo huyu kijana anazungumzia kwamba walishindia kura. Na haya si masuala ambayo nasema kama propaganda. Haya ni masuala ambayo nimezungumza na watu ambao, mfano pale Kiambu County kuna rafiki yangu ambaye alikuwa yeye ndiye alikuwa in charge of agents, na alikuwa akitueleza kwamba hayo ndiyo yalikuwa akifanyika.
Sasa
Nikienda kumalizia masuala mengine ambayo tunasema ni kwamba servers ziliweza kuingiliwa. Kuna ripoti ya DCI ambayo inasema kwamba servers za IEBC ziliweza kuwa tampered with.
ndio.
Na mwisho kabisa, Wakenya wote waliona hadharani katika runinga yetu wakati ambapo Chebukati alikuwa akifukuza ejenti wa vyama pale kwenye Bomas, na walipofukuzwa hapo ndipo nambari ambazo hazieleweki hadi sasa zilipotangazwa na William Ruto kama
Sasa Lakini Ruth, mambo yalikuwa wazi na tulikuwa tunaona kwenye vyombo vya habari kila kitu kiko wazi na vyombo vya habari vinaruhusiwa kufuatilia.
mambo yalikuwa wazi, lakini wajua kwamba kile ambacho najaribu kusema kuhusu uwazi wa uchaguzi, uwazi wa uchaguzi sio tu kile ambacho media inawaonyesha. Uwazi wa uchaguzi ni pale penye IEBC yenyewe, kwenye IEBC yenyewe kuna uwazi au kuna uwazi. Na ukiangalia kisheria uwazi, jinsi ya kuweza kudefine au kuweza kuipa maana ya uwazi ni kwamba watu waweze kuwa hapo pale Bomas, ejenti wa vyama wawe pale, wawe pale kuanzia wakati ambapo kura zimeanza kuingia pale Bomas na kuhesabiwa hadi mwisho.
Na walikuwepo.
Wakati ambapo, ngoja kwanza, nadhani kwamba haukufuatilia uchaguzi huu vizuri sana. Ilifika wakati Chebukati alifukuza watu wote,
Mimi nilikuwepo Bomas, niliwaona mawakala walikuwepo pale, Ruth.
na kueleza kwamba ilifika wakati Chebukati alifukuza watu wote pale Bomas, wakiwemo ejenti wa mgombea urais Raila Odinga.
Alifukuza watu wote.
Na wakati ambapo walikuwa wanajaribu, aliwafukuza wote, lakini usisahau kwamba ile drama na vipindi ambavyo vilikuwa vikifanyika pale.
Mimi nilikuwepo, sikuona hilo tukio la kufukuza watu wote Bomas, Ruth. Ilitokea muda gani?
Ngoja nimalizie.
Ndio.
Ngoja nimalizie.
Ndio.
Kumbuka wakati ambapo drama zilikuwa zinaendelea pale Bomas, wakati ambapo maejenti na viongozi wa Azimio walikuwa wakipiga kelele wakisema kwamba tunaibiwa, na tulikuwa tukitazama kwa runinga tukiona mfano kiongozi ambaye anaitwa Gladys Boss Shollei akiingiza laptops ambazo hazieleweki mahali ambapo zimetoka. Tulijionea sisi wenyewe wakati ambapo hata NTV yenyewe iliweza kusemekana, wao wenyewe wakasema kwamba servers zetu ziliweza kuingiliwa.
Ndio.
IEBC yenyewe inasema kwamba servers zao ziliweza kuingiliwa. Kwa hivyo si swala moja peke yake, ni masuala mengi ambayo pamoja yakiangaliwa kwa undani na yakiweza kufafanuliwa kisheria na jinsi ambavyo pia wakifuatilia ule uamuzi wa 2017 ambao ulisemekana kwamba matokeo ya uchaguzi sio tu matokeo, lazima yaambatane na procedures ambazo zimewekwa kisheria.
Ndio. Ndio.
Na uchaguzi huu wetu ukiuangalia kuanzia wakati ambapo IEBC ilikuwa inajiandaa, kulikuwa na mambo mengi sana ambayo hayakuwa yanaeleweka mpaka sasa hivi. Wa Venezuela kuja IEBC kusema kwamba ni wafanyikazi wao, lakini hawajabeba material ambazo si za, unaona mambo mengi sana.
Sasa. Sawa. Sawa sawa, tumsikie Kennedy.
Naweza
Kennedy, tuhuma hizo zimekuwa nzito.
sasa dadangu anasema agent wao walinunuliwa, which means that is corruption.
Sasa wewe unasemaje?
Nataka kumuuliza dada yangu amechukulia huyo agent wao hatua gani ambaye alikuwa alinunuliwa, kama kweli anasema ni ukweli, kwa sababu hapo inaanisha anajua agent pia alifanya makosa kulingana na sheria yetu. Amechukulia yeye sheria gani? Cha pili, nataka kuambia dada yangu, mimi nilikuwa mwania kiti na nilikuwa na na kuna mambo pia niliona. Jambo moja jenye niliona ni kwamba hao kama
Hivi Kennedy, kabla hujaendelea, uliwania kiti, matokeo yalikuwaje?
yangu ile Kenya unasema unapigwa character development.
Kwa hiyo kura hazikutosha.
Hata mimi niliwania nikaacha katikati.
Kura
But unajua Wakenya wao wanasema Kenyans elect their.
kwa nini?
Sasa ile nilikuwa nataka kueleza dangu, kuna place watu wana
Ngoja sijaelewa vizuri hapo. Ngoja kwanza Kennedy, ulishinda au kushinda kwenye kiti ulichokuwa unawania?
Sikuweza kushinda.
Kwa upande wako Ruth ilikuwaje?
Upande wangu nilikuwa nimeanza safari ilikuwa inaendelea vizuri.
Toroka mapema.
Sikutoroka, hapana. Nafasi nyingine ilitokezea ya kuweza kuserve, kwa sababu unajua mimi ni yule mtu ambaye naangalia, natazama nafasi za uongozi kama nafasi ya kuweza kuwashughulikia wananchi. Kwa hivyo nafasi nyingine ilitokezea katika ofisi ya yule mkewe kiongozi wetu wa Azimio, na nikaona kwamba ni nafasi bora ya kuweza kusaidia wananchi.
Ndio.
Kisha nikasema kwamba labda 2027 nije kama nimejiandaa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kampeni za Kenya zilikuwa expensive sana, zilikuwa za gharama kubwa sana, na nikijiangalia, na nadhani kwamba ndugu yangu atakubaliana na mimi kwamba mimi mwenyewe nikijiangalia, labda huenda ningeendelea na safari hiyo, ningejipata na pressure na ningepelekwa hospitalini.
Asante sana. Sasa Kennedy endelea, ndio.
Sasa la pili kwa nataka kueleza dadangu ni kwamba unapata kuna polling centers ama stations zenye kama watu wa Azimio hawakuwa na agents. Sasa hapo ndio unapata saizi wana focus sana kwa servers, kwa sababu nieleza form hii title deed ni fake. Kama jaji wa mahakama nitakuuliza wapi ile genuine? Hawana, sababu unaona hawawezi leta form zao. Ameongea kuhusu ya Gladys Shollei. Si kama watu wa Kenya Kwanza tulikuwa na agents na hao agents ilikuwa kisheria, na hata tulikuwa na mikutano na watu wa IEBC, sio watu wa UDA ama Kenya Kwanza peke yao. Tulikuwa na mkutano na wagombea wote. Tulikuwa tunaelezwa ile form ikishajazwa, agent anaruhusiwa kupiga picha hiyo form akae nayo kabla ibandikwe ama itumwe. Hiyo ndio kitu tulifanya, na hayo ndio makaratasi walikuwa wanashtuka waona kina Boss Shollei, kwa sababu sisi tumejipanga in such a way that tukiwa pale Bomas tuko na form 34A zenye zimetoka kwa police station. Chebukati announce pale Ama wote au mtu asikudanganye kufanya au wanajiita OPEC sijui nini. Sisi tuliona kwa televisheni hata huyo Madam OPEC ye mwenyewe akiannounce results, akisoma polling station wapi, so asiseme ilibadilika. Unajua sasa hiyo ndio shida yao kubwa sana. Jambo lingine nataka kusema, huu uchaguzi, wale agents, wale watu walikuwa wanafukuzwa Bomas. Mimi niliona seneta anaitwa Ledama alikuja na rungu. Sasa nashindwa, mheshimiwa, unatembea nataka kupiga nani? Unaona sasa kama sisi hata tuliambia watu, unaona kwa sababu huwezi, unajua hatutoki kwa mila moja.
Ni kikabila.
Mimi ni kuona na rungu nadhani naweza taka kunipiga. Na hata sisi watu, hata walinda usalama wakaona ai huyu mtu na rungu sasa akapiga. Ndio hiyo vurugu wakasema sasa huyu jamaa atolewe.
Lakini kuna watu wengine utamaduni wao, kuna wengine utamaduni wao ni kutembea na rungu.
Lakini kile kitu mimi nataka kuambia,
Ni utamaduni wao, yeye ni Masai, na Wamasai hutembea na rungu.
lakini unajua sasa mimi si Masai, elewi hiyo. Unajua nikiona wakija kwangu na rungu na pale, unajua uchaguzi wa Kenya huko huwa na moto mingi sana, joto mingi sana. Sasa ukiona na kwanza kuna kitu nataka na hata yeye anajua. Hawa watu waliketi pamoja, walifanya, walikuwa wana hizo results mm?
Ndio.
Wa announce. Sasa walilia, hapo ndio mahali dada wazi tax hawakuhitaji hata agents, deep state itafanya kazi wakati.
Sawa sawa. Sasa Kennedy.
Sasa ile wakati waliona mambo imeharibika, ndiposa sasa chief agent wao, chief agent akakuja na simu, sio hata evidence ati sisi tuko na evidence vile sisi tulikuwa na form 34A, akakuja na simu ule kuja wakajaribu kuvuruga.
Sawa Kennedy.
Nia kuu ilikuwa hawa the opaque four watoe statement discredit results, na hiyo ndio ilikuwa nia, na sababu kulikuwa na vurugu, walikuwa wanataka wacheleweshe kwa sababu maji imezidi unga.
Sawa. Sawa, na nitamuuliza Ruth baadaye kidogo vurugu zilizotokea muda mchache kabla ya kutangazwa kwa mshindi ambazo zilifanywa na wafuasi wa Azimio pale Bomas of Kenya, yeye anazichukuliaje? Na amelalamika pia Wafula Chebukati kwamba alinyanyaswa ama alifanyiwa anasema assault kwa sababu kuna watu walimtikisa kidogo pale, wengine wakanyosha nyosha mikono na nini kwa mgusagusa pale na vitu kama hivyo. Lakini niliuliza awali Msonga kuhusiana na mambo yote haya ambayo yanaendelea, sisi Watanzania tunayatazama kwa namna gani?
Yeah, ni kweli Watanzania tumekuwa kwa kweli tuna ari kubwa ya kufuatilia kile kinachoendelea kwa wenzetu wa Kenya, kwa sababu Kenya ni taifa jirani, lakini pia ni mshirika katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo yale yanayotokea Kenya kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa ni darasa kwa mataifa mengine ya Afrika Mashariki. Na kiukweli kiu yenyewe ya ufuatiliaji wa wanasiasa wa Tanzania pamoja na wananchi wa kawaida katika uchaguzi wa Kenya ilijikita hasa katika namna yenyewe uchaguzi ulivyoandaliwa, kwa sababu kuna masuala kadha wa kadha ambayo kiukweli pengine ni tofauti na mazingira mengine ama chaguzi zingine ambazo zimekuwa zikifanyika katika mataifa ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kwamba sehemu kubwa ya Watanzania kwa kweli tulikuwa tunautizama uchaguzi huu na tukijaribu kupima vile viwango vya maboresho ambayo wenzetu wamekuwa wakipitia, hasa tukilinganisha na chaguzi za nyuma ambazo walizifanya hapo kabla na changamoto ambazo walizokuwa wakikutana nazo, japo zingine zilikuwa na rekodi mbaya ya machafuko mpaka mauaji, lakini tumekuwa tukiona kwamba kila uchaguzi unaofuata baada ya uchaguzi kuna maboresho makubwa sana ambayo yamekuwa yakifanyika katika taratibu zao za namna ya kulifanya jambo hili. Kwa hiyo nadhani hii ni miongoni mwa mambo ambayo wanasiasa wa Tanzania na raia wengi wa Tanzania walivutiwa zaidi na kuweza kutizama kwa umakini kuona kwamba ni namna gani ambavyo jirani zetu wameweza kufanya maboresho makubwa. Swala la uwazi kama ambavyo liligusia na kama ambavyo dada Ruthi pia amejaribu kulifafanua, ni moja ya mambo ambayo kiukweli kwa Kenya wamepiga hatua kubwa sana, kwa sababu licha ya yale ambayo yamezungumzwa, lakini katika uhalisia ukilinganisha na maeneo mengine hasa katika mataifa ya Afrika Mashariki na pengine mataifa mengi ya Afrika, hata zile hatua za awali walau za vyombo vya habari, wale maafisa wa vyama, wawakilishi wa vyama katika vyumba vya kupigia kura, ule uwazi ambao walikuwa nao ama fursa za kuweza kuwahabarisha wafuasi wao, kuwahabarisha vyama ambavyo wanavyowakilisha pengine na hata wagombea wao, Kwa uwazi namna gani mchakato mzima wa upigaji kura ulikuwa ukiendelea, bado inaonekana ni changamoto kwa chaguzi mbalimbali katika bara letu la Afrika.
Ndio.
Na kwa sisi watu wa Afrika Mashariki pia tuliona kwamba wenzetu kwa kweli wamefanya maboresho makubwa sana katika eneo hilo, ambalo nadhani kwamba hata mataifa mengine ya Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla, ambayo baada ya uchaguzi wakati mwingine yamekuwa yakijikuta katika matatizo ya mizozo na mabishano, yanaweza yakajifunza kitu fulani kutokana na maboresho ambayo wenzetu Kenya wamekuwa wakiyafanya kila uchaguzi na baada ya uchaguzi unaofuata. Kwa hiyo uchaguzi huu kwa kweli umekuwa ni miongoni mwa chaguzi ambazo kwa sisi ambao tulikuwa nje ya taifa la Kenya, ambao tulikuwa tunajaribu kuangalia kila kinachoendelea kule, tumeona kabisa kwamba kuna hatua kubwa sana ambayo wameipiga. Lakini tunabaki katika kauli kwamba amini kanuni ya msingi kuhusiana na swala la uchaguzi. Uchaguzi wowote popote duniani lazima uwe uchaguzi huru, haki na wenye kukubalika.
Ndio.
Sasa katika mazingira ama katika muktadha kama huo, tunaona kwamba huu mchakato ambao wenzetu wa Kenya wanapitia kuanzia maandalizi, kampeni, uchaguzi, majumuisho, utangazaji wa matokeo na hatua ya hivi sasa ya kwenda mahakamani, tunaona kabisa kwamba ni katika kukamilisha ile kanuni ya msingi ya kwamba lazima uchaguzi uwe huru, uwe wa haki, lakini mwisho wa siku uwe ni wenye kukubalika. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mazingira ya uhuru na haki, lakini pia kukawa kuna mazingira ya kukubalika, kwa maana ya kwamba watu wanapewa nafasi walau ya kukubali ama kukataa uchaguzi. Kwa hiyo tunaona kwamba ni moja ya hatua ambazo kiukweli ni nzuri na katika demokrasia kwa maana ya kwa ujumla wake, na wenzetu wa Kenya kwa kweli katika eneo kama hilo wamefanya maboresho makubwa ambayo nadhani ni somo pia kwa mataifa mengine ya Afrika, hasa yale ambayo baada ya uchaguzi yamejikuta kwa matatizo ya uhasama na vurugu za wenyewe kwa wenyewe kutokana na matokeo ya uchaguzi.
Naam, shukrani sana Said Msonga. Lakini hili swala la uwazi unaona kuna namna yoyote ambayo limeleta shida? Kwa mfano ile kila chombo cha habari kutangaza matokeo yake. Maanake kuna wengine wamelipokea kwa mtazamo tofauti kwamba na moja ya mwanasiasa Tanzania akawa anasema ni hatari kwa namna moja ama nyingine, kila mtu kuwa anatoa kuwa na vyanzo tofauti tofauti vya matokeo, inaweza ikaleta mkanganyiko kwa namna moja ama nyingine. Wewe unaona hiyo ilileta shida yoyote?
Binafsi sikuona kama ina shida, kwa sababu nadhani ni swala la uelewa, kwa sababu ile tofauti ya matokeo ambayo ilikuwa inajitokeza ni kwamba wao watu wa Tume ya Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya walikuwa wanaweka zile fomu za matokeo kwa namna ambavyo walikuwa wakizipokea, na kiukweli ilikuwa ni maelfu ya fomu ambazo zilikuwa zinaingia katika mtandao wao. Kwa hiyo kilichotokea, kwa kuwa walitoa nafasi kwa vyombo vya habari kuweza kuaccess ile wavuti yao na kuweza kupakua yale matokeo, ule uwezo sasa wa vyombo kimoja hadi kingine cha habari kuwa na kasi ya kuweza kupakua yale matokeo ndio ambayo ilileta tofauti, na wakati wengine wakipakua matokeo ya eneo fulani, wengine wakipakua matokeo ya eneo jingine.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine ikawa inatokea kwamba vyombo vyenyewe vya habari vikawa vinatofautiana katika namna ambavyo wanapata yale matokeo yao.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani ni swala ambalo tunasema la uelewa, kwa sababu ni fursa imejitokeza, lakini tunaona kwamba wanaweza pia vyombo vya habari vikakaa pamoja na kuwa na mkakati wa pamoja, ambapo naamini hata wenzetu wa Kenya, vyombo vya habari vya Kenya tayari vilikuwa vimeshaanza kuwa na utaratibu huo, lakini baadaye kama waliupuuza hivi katika ile kutafuta kwamba nani sasa atakuwa na habari za haraka zaidi kuliko mwenzake, nadhani hapo ndo walipoteleza kidogo.
Ndio. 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 Sasa.
Kwa hiyo naamini wakijipanga wakakaa sawa sawa, ni fursa nzuri, kwa sababu imewasaidia wananchi wa kawaida kuweza kujua mchakato mzima namna ulivyokuwa unakwenda hatua kwa hatua.
Sasa ni Saidi Msonga, mchambuzi wa masuala ya siasa hapa nchini Tanzania. Bado tuko na Odweo Kennedy, mwanasiasa kambi ya Kenya Kwanza. Kennedy, salia hapo hapo, lakini vile vile Ruth Mbogo ambaye ni mwanasiasa kambi ya Azimio la Umoja. Tutarejea kwenu na kuendelea mjadala huu baada ya habari kwa takriban dakika 5 hivi. Na kukumbusha tena tuko na Kennedy Odweo, mwanasiasa kambi ya Kenya Kwanza ya Dr. William Ruto ambaye alitangazwa kuwa mshindi wa urais na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, lakini vile vile Ruth Ambogo ambaye ni mwanasiasa kutoka kambi ya Azimio la Umoja ya mwanasiasa mkongwe nchini humo Raila Odinga. Lakini tuko pia na Saidi Msonga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Msonga, labda tuendelee nawe kidogo kabla ya kuwasikiliza wenzetu huko nchini Kenya. Kesi inaendelea na kwa jinsi ambavyo unafuatilia unaona kuna uwezekano upi kwa uchambuzi wako unaona kuna uwezekano upi pengine historia inaweza ikajirudia mwaka 2017 ama mambo yanaweza yakawa tofauti wakati huu?
Niseme ni mapema kwa sababu tumesikiliza hoja za upande mmoja.
Kwa maana ya kwamba wale ambao wamepeleka malalamiko yao mahakamani wamejaribu kuonyesha kwamba ni mambo gani ambayo wameyazingatia, kwamba kwa kutumia hoja hizo pengine labda mahakama ya upeo ifanye maamuzi ya kuweza kufuta uchaguzi huo. Sasa kwa sababu ni masuala ya kimahakama, siwezi kuingilia zaidi katika zile hoja kuona kwamba kila hoja iliyotamkwa mahakamani ina ukweli ama hapana, lakini kutakuwa kuna nafasi sasa ya upande wa utetezi, kwa maana ya kwamba kambi ya rais aliyetangazwa, rais mteule William Ruto, nao pia watapata nafasi pia ya kuweza kujibu hoja ambazo zimetolewa na wenzao. Na baada ya hapo sasa majaji watakuwa kwenye nafasi sasa ya kuweza kupitia zile hoja za pande zote mbili na mpaka kufikia nadhani Jumatatu hukumu inaweza ikasomwa sasa kwa mujibu wa taratibu za kisheria na kikatiba, kwamba sasa hatima hasa ya uchaguzi huu ni nini. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba kanuni ya msingi inasema uchaguzi lazima uwe huru, haki na wenye kukubalika. Tayari Wakenya walishatimiza, wananchi kwa maana ya wananchi wa Kenya walishatimiza wajibu wao kushiriki kampeni, kushiriki mazoezi zote ya kupiga kura, na sehemu yao wakashiriki katika kuhesabu na kufanya majumuisho na mpaka kutangazwa kwa matokeo. Kwa sasa hivi wako katika ile hatua ya kukubali ama kutokukubali uchaguzi ambao hilo ndo linaloenda kubishaniwa mahakamani. Kwa hivyo na mahakama kwa mamlaka ya kikatiba ya Kenya na hata katika mataifa mengi duniani ndio ambayo sasa itakuwa na kauli ya mwisho kuhusiana na uhalali ama kutokuwa halali kwa uchaguzi huu. Kwa sababu ni jambo la kimchakato na tayari lipo katika ngazi muhimu ya kimahakama, na chelea kuanza kuiamulia mahakama ya Kenya ni nini ifanye maamuzi katika hilo, lakini nadhani muda ni mwalimu mzuri, na pengine mpaka kufikia hiyo Jumatatu basi tutaweza kujua ukweli ni nini hasa kitakuwa kimejiri katika mchakato mzima wa uchaguzi wa majirani zetu wa Kenya. Sasa
Lakini unaonaje mwenendo wa kesi, namna ambavyo inaenenda katika mahakama hiyo ya juu na namna pia inavyofuatiliwa?
binafsi kwa kweli nimependa kwa sababu kwanza bado vyombo vya habari vimepewa nafasi kubwa ya kuendelea kuhabarisha umma wa Wakenya na umma wa wote wanaofuatilia uchaguzi huu hata walio nje ya Kenya kujua ni namna gani ambavyo mashauri kama haya makubwa na yanayohusu mustakabali wa nchi yanaweza kufanyiwa mjadala wa kisheria katika mahakama, na pia watu wakawa wanapata fursa walau ya kujua hatua kwa hatua ya majadiliano ya kihoja na mabishano ya kisheria ambayo yanafanywa baina ya makundi ya mani zile pande za wanasheria kutoka katika upande wa walalamikaji, upande wa walalamikiwa, lakini na majaji ambao wako pale kwa ajili ya kufanya maamuzi. Hii pia ni hatua kubwa ambayo binafsi yangu naona kwamba ni maendeleo makubwa ambayo wenzetu ama hatua kubwa ambayo wenzetu wamepiga, kwa sababu masuala kama haya ni nadra sana kuyaona katika baadhi ya mataifa mengine, kwa sababu uendeshaji wa mashauri mahakamani pia katika baadhi ya mataifa mengi Afrika ni jambo la siri. Na pengine watu huwa wanakuja kupata tu taarifa ya hukumu ya mwisho iliyotolewa, lakini mchakato wenyewe ambao umepelekea mpaka kufikia ile hukumu watu wanakuwa hawajui. Na wakati mwingine katika mazingira kama hayo inaweza ikasababisha hata pale hukumu ya mwisho inapotoka kukawa kuna hali ya sintofahamu na taharuki kwenye jamii. Lakini katika mazingira ya uwazi huu tunaoshuhudia kwamba mijadala inafanyika mahakamani, mabishano ya kisheria na kihoja yanafanyika na watu wanaona, kwa mwisho wa siku hata pale maamuzi yatakapotoka, pengine kile kiwango cha watu kupokea kwa taharuki kitakuwa kimepungua sana, kwa sababu tayari watakuwa wameshaona mwenendo mzima wa shauri jinsi lilivyokuwa likiendeshwa mahakamani. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba kwa kuwa tayari upande mmoja wa walalamikaji umeshawasilisha na tumeona majaji wakiwauliza maswali mawili matatu, lakini pia upande wa walalamikiwa nao watajibu zile hoja. Sasa hata mwananchi wa kawaida, hata kama sio jaji na hata kama sio mwanasheria, kwa kuwa umepata nafasi ya kuweza kusikiliza kwa kina nini kimejadiliwa katika mwenendo mzima wa shauri hili, hata hukumu itakapotoka, manake utapima na kuweza kuona kwamba majaji wameweza kusimama vipi kwa mujibu wa sheria na taratibu na hoja zilizokuwa zimewasilishwa katika mahakama na kufikia maamuzi watakayoyafikia. Kwa hiyo nadhani kwa kweli ni jambo ambalo linaweza likawa ni msaada mkubwa sana wa kushusha ile hali ya taharuki na sintofahamu ambayo mara nyingi inapokosekana taarifa sahihi kwa watu, ni rahisi mtu wa kawaida kwenda kuwachomekea wananchi jambo fulani na ukajikuta kwamba wameingia katika vurugu ambazo wakati mwingine hata zinaweza zikawa hazina ulazima wa kufikia katika hatua kama hiyo. Kwa hiyo kwa mimi katika hichi kinachoendelea mahakamani nchini Kenya ni hatua ambayo kikweli nimeridhika nayo na ninaona kwamba ni mwenendo mzuri ambao mataifa mengine ya Afrika wanapaswa kutupia jicho na kuona kipi cha kuweza kuchota na kujifunza.
Asante sana Said. Pengine tusikie hili pia kwa upande wako Ruth.
Ni namna gani ama ni yapi maoni yako ya jinsi ambavyo mwenendo wa kesi hii inaenenda?
Nazungumza kama mtu ambaye anaelewa sheria kwa sababu mimi background yangu ni sheria, na nikitazama nikijaribu kuzingatia ule uamuzi ambao koti kuu ilitoa katika kesi ya 2017 ambapo waliweza kusema kwamba uchaguzi haukuwa huru na wakaweza kusema kwamba tuende katika uchaguzi wa pili. Nikizingatia ule uamuzi wao ambao ulisemekana kwamba matokeo ya uchaguzi ni lazima yaambatane na zile processes ambazo zimewekwa kisheria. Nikizingatia ule uamuzi na nikijua kwamba majaji kulingana na sheria yetu za Kenya inabidi waweze kuzingatia, wafuatilie yani kile ambacho kinaitwa precedence. Iwapo watafuatilia precedence ambayo iliwekwa mwaka wa 2017, kweli tutapata kwamba uchaguzi huu utaweza kusemekana kwamba hakutendeka katika njia ambayo iko haki, huru na inayo sheria. Na sio tu kuzingatia kile ambacho sheria inasema, bali pia ni kuangalia yale maneno ambayo Azimio, na sio Azimio peke yake, bali pia wale wengine ambao wameweza kuleta kesi zao mbele ya koti hii, yale masuala ambayo wanazingatia. Kumbuka kwamba hii si kesi tu ya Azimio, hii ni kesi ya Wakenya, kwa sababu kuna vikundi vya vijana pale, kuna vikundi vya haki, vikundi vya NGOs pale ambao pia wameweza kujiunga na kesi na kuweza kuleta kesi dhidi ya IEBC na dhidi ya William Ruto, wakiweza kusema kwamba pia wao hawakubaliani na yale matokeo. Kwa hivyo nikizingatia yale masuala ambayo wanaleta pale mbele, uzito wake na jinsi ambavyo tumeweza kuona mawakili wetu pale jana wakiwekelea kesi zao, na pia yale maswali ambayo koti inawauliza, unaona kwamba kweli maswali ambayo koti inauliza ni maswali ambayo yana uzito, lakini ukizingatia yale majibu ambayo watu wetu wameweza kupeana au katika zile submissions zao, jinsi ambavyo wamekuwa wakizungumza na kutetea kesi yetu, hii ni kesi ambayo ina uzito na ni mambo ambayo yalionekana hadharani. Iwapo kuna kule ufisadi ulionekana hadharani. Hata tu pale tu Kakamega juzi tuliona watu wakijaribu, hao watu wa Kenya Kwanza wakijaribu kile vile ambavyo wamezoea kufanya. Mombasa pia walijaribu, walikuwa wanapigwa kila mahali. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilifanyika hadharani, ni wizi ambao ulifanyika hadharani. Wakenya wengi hata wale ambao wanafuata William Ruto wanajua kwamba huu ushindi ambao walipewa sio ushindi ambao ni halali. Na madhamira yangu ni kwamba au mtazamo wangu ni kwamba koti itasema kwamba uchaguzi huu haukuzingatia sheria, IEBC yenyewe processes hawakuzifuatilia, na wataweza kusema kwamba tuende katika uchaguzi mpya. Na nikizungumzia tena kuhusu uchaguzi huu mpya, naona upande wetu ukirudi kotini kusema kwamba uchaguzi mpya usifanywe IEBC ambayo ipo sasa hivi, ufanywe na IEBC mpya.
Kwa muktasari, Ruth.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba uchaguzi ambao utafanywa tena mpya labda huenda ikawa ni miezi kadhaa ambayo inakuja. Naam.
Tusubiri maamuzi hayo. Kennedy, vipi kwa upande wako? Ni yapi maoni yako juu ya mwenendo wa kesi hii ama shauri hili?
Najua mimi si mwanasheria, ndio sababu huwa natembea mwa Kenya, natembea na katiba kila wakati naisoma. Kitu cha kwanza nataka kueleza dada kwa wanataka uende uchaguzi uwe, lakini kiongozi wao alikuwa Waziri Mkuu Raila Odinga amesema kama ianze kama washindi.
Naam.
Hiyo ndio umesikia akisema. Kitu cha pili nataka kuongea about president. President, kitu ya maana yenye mimi my pick up kwa ile petition ya 2017 ilikuwa uchaguzi, especially transition, kwa sababu hapo ndo kulikuwa na shida, ikuwe transparent, verifiable, na ndiposa chairman ambaye ameruhusiwa na hii katiba kulingana na article 138 section 10, chairman ndiye anafaa kutangaza matokeo ya urais, yeye ndio National Returning Officer. Commission IEBC hakikisha kwamba Ile mchambuzi wenu wamesema haya mambo yote yalikuwa meupe, so ilikuwa na uweledi wako wa kutoa kupiga hesabu. Sasa kama hao hawana wa kupiga hesabu chap chap, hawawezi kulaumu sisi, kwa sababu kulingana na hata kuna ile mambo hii wanasema, umeulizia mambo ya mwelea hii ya hii tiba, kuna yale wanasema ati oh, kuna 4 against 3. Nataka kukumbusha dada yangu kwamba katika mwaka wa 2006 kabla tuende marudio ya uchaguzi, wa Jubilee na Uhuru Kenyatta walibadilisha sheria ya uchaguzi, wakasema quorum ya IEBC ikuwe commissioner wa. Kwa hivyo bado tu within itengenezwa iko. Kitu ya pili nataka kusema, na ndio sababu niko na confidence tutashinda hiyo kesi, kwa mwananchi ndiye anaamua kesi. Mwananchi ndiye anaamua vile anaamua watu wengine wenye wanaenda. Hivyo utangazaji wa mshindi wa urais haupigiwa, haamuliwi na the mission.
Naam, shukran sana.
Vile wa majority wa baby. IEBC sio kama Supreme Court ambayo kutokana na mambo yanaongelewa kwenye hilo chua. Uamuzi wa IEBC, kazi ya IEBC chairman actually ni ile kwa kizungu huwa nasema ceremonial. Kazi yako ni chairman wakati huu aliweka pale yote vile inakuja, kila mtu anaona, hata mimi ni pale. Sasa mimi mtu mdogo hapa chini naweza piga zile hesabu nichukue na commissioner pale mwenye hata anatangaza so that kama kuna shida ya kwanza useme kuna shida, usingoje siku 10 na siku ya 6 ndio unaleta hayo.
Asante sana.
Mimi sina wasiwasi kwa sababu na Wakenya waliamua ndio ya muhimu kabisa. Chebukati kazi yake alisema tu, aliongea maoni ya Wakenya. Na dada yangu ameongea kitu cha sikosa kutaja.
Asante sana Kennedy. Naam.
Alisema kwamba ati hatukuwashinda na 1 million. Katiba ya inasema, na hata yeye kama wakili nashtuka sana akisema hivyo ati lazima tuwashinde na 1 million. Katiba inasema 50% plus 1.
Shukran sana Kennedy.
Na katiba tukisema 50% plus 1, simple mathematics inasema if 10 people went to the ballot, the moment mtu apata kura 6, hakuna haja ya kuhesabu hizo zingine. Na sheria inasema chairman wa IEBC aka uhuru wa kutangaza mshindi kama zile station ama kura zenye baki haziwezi badilisha matokeo. Na 25 or 27 centers zilikuwa zimebaki na tayari Ruto ashapitisha nusu. Hakuna vile hata huyu mtu atapita ule mwingine, and that was the best. Dadangu wakili, hapo nadhani tumeelimishana kidogo.
Asante sana Kennedy. Shukran sana. Asante kwa muda wako. Muda pia umetuishia, lakini tunashukuru sana pia kwa kuungana nasi Kennedy. Asante pia dada Ruth Ambogo. Nawatakia nyote majukumu mema.
Asante.
Naam, shukran sana na asante pia kwako Saidi Msonga.
Asante sana.
Kilichobaki ni kuendelea kuangalia yanayojiri na kusubiri pia kile ambacho kitatolewa maamuzi.
Mpaka tarehe 5 mwezi huu tutakuwa tumejua sasa mbivu na mbichi.
Ehe, kwa sababu pande zote
Kama watarudi tena debeni kama wanavyosema au mambo yatabaki vile vile.
au hali itakuwaje? Naam, shukran sana, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwenye Shajara. Tutarejea baada ya mapumziko.